Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dear teens, welcome to another segment of the Teenz Connect. This is Teens Hangout. Na leo ninaungana naye
Hassan.
Aisha.
Firdaus.
Na leo tukiwa nao tutakuwa tunazungumzia unaweza kusurvive bila simu in a whole day. Can you do that? And other than that, pia tutakuwa tunazungumzia digital detox. Hii ni ile like you put some time aside just for yourself without using the phone. Now for a teen, is this actually possible? Now to start us off, mi nataka mniambie ni masaa mangapi in a day ambayo mnatumia simu?
3 hours.
3 hours.
6 hours.
6 hours.
30 minutes.
Wow. Wow. So 13 minutes being the lowest and 6 hours being the highest. Oh my goodness. Na wakati maybe like mnatumia hii simu, wakati mnatumia simu like for 6 hours, ni nini hiyo unatafuta kwa hiyo simu?
Education or just videos that are good to watch. Yes.
Wow, for 6 hours. Hiyo tu peke yake, si kuwatch TikTok videos. Ama TikTok videos bado ni kujifunza education?
I use YouTube a lot.
Aha, beautiful. Aha, what do you watch on YouTube mostly? Who's your favorite YouTube creator?
Mr. Beast.
Mr. Beast. And I think sisi wote probably tume watch Mr. Beast, si ndio? But now kuna ile bit yenye like mom atakuja kwa nyumba akwe amekuachia kazi, but ulikuwa unatumia simu ukajiambia nitatumia tu hii simu for only 5 minutes. But 3 hours later Firdaus bado ako kwa simu, bado hajaosha vyombo. Okay? So mi nataka mniambie, are there things that maybe tunaweza kufanya so that tuweze kubalance kutumia simu, yeah? Na tusiweze kukasirisha wazazi wetu?
Sasa labda mi kitu naweza fanya, naweza anza na hiyo kitu yenye nimepewa. Ile nikimaliza haraka nimalizie tu na simu. Ndio ile nipate hiyo time ya simu.
But is it realistic kweli, Hassan?
Yeah.
Like kuna kakitu kenye mtu anapataga, I don't know how to explain it, but you prefer like mtu ata prefer atumie hiyo simu kwanza kujidanganya tu, then ndo afanye kazi, because it sounds very enticing. Like ukitafuta video moja, the next one ukiscroll ni hiyo ingine, ukiscroll bado the same topic. Yeah? Kuna ile like kubinge watch. Wewe Aisha, what can you do at least kubalance between kutumia simu na bado uweze kufanya vitu zingine zenye mama amekuambia ufanye?
Because it's my mom's phone, I ask my mom to keep it away. Then I do my houses. Then I use the phone. Then after a while, then I continue the chores.
Good. Firdaus, what do you do to create your balance ya kutumia simu?
Namaliza kwanza kazi za nyumba, then ndo nachukua simu.
Okay. Good. Sisi wote hapa hivi tunaonekana we are good kids, eh? Wazazi wetu wakasiriki na sisi, eh? Ama wakati labda we are now eating bado tunatumia simu kwa table. Are our parents happy about this?
Hapana.
Does it happen in your household? Like kuna mtu anatumia simu wakati tuko kwa table tunakula?
Ne.
It happens.
Ne.
Now how does mom react to it?
Ndio naweza mnyang'anya hiyo simu.
So mama anaweza kunyang'anyana simu. Aha, wewe Firdaus?
Ishai happen.
Aha. What happened?
Tulikuwa tunakula, then nilikuwaga natumia simu. Mamangu akaninyang'anya simu. Then nikakaa wiki moja kama situmii.
Wiki moja. How did you feel your time?
Wewe vibaya, unajua sasa mtu hajazoea kabila.
I can imagine. Na wewe Aisha?
Ishaifanyika. Nilikuwa nakula, then I stopped eating. I was focused on the phone. Then my mom got angry. Alichukua simu na akaiweka. Akasema hanipatii for a whole month. I was so sad. Then I just ate my food and went to sleep.
You went to sleep while angry. Yeah? Na ni kwa sababu hii ni shida yenye mwenyewe umejiletea. Now, na inaonekana like ni kama to some extent we are sort of slightly addicted kwa simu zetu. Now, is this a good thing or a bad thing?
Inaweza kuwa good na inaweza kuwa bad. Kwa sababu simu nayo unaweza jifunzia hapo ndani. Na usipokaa nayo sasa hutajua find out more. Na usipo pia utapata tu faida bado.
Usipo faida kama gani?
Let's say hiyo unasema ya chores. Juu usipokuwa na simu utafanya tu, juu hutakuwa mahali.
But you not feel bad kwa sababu kuna some other teens they talk of stories ya game yenye ilichezwa juzi with a particular team na wewe hata hujui what happened, uko tu.
Lazima tu utasikia vibaya. Lakini pia hadi hiyo iko na uzuri na ubaya tu. Hiyo ndo naweza sema.
Okay, Aisha, what do you think? Kuna ubaya ama uzuri wa kukuwa addicted kwa simu?
First, kuna ubaya kwa sababu unaweza kuwa addicted sana hadi hufanyi kazi za home. Then it is good kwa sababu unaweza learn more things in that phone.
Mfano kama nini haswa?
Then when you are asked like a homework to search some items, you can go to your phone and research. You can research more about your education, the curriculum. That's how it is good to have phone.
But other than mambo na kusoma, maybe vitu za kuhave fun.
Maybe comedy.
Comedy.
Yeah.
Okay. Firdaus, is it a good thing or a bad thing kuwa addicted kwa simu?
It's a good thing kwa sababu saa zingine mnaweza piga story na marafiki zako, alafu wao wanasemaje, kuna video yenye imetokea na hapo kila mtu anajua, wewe peke yako ndo hujui, umenyamaza tu. Then anakuuliza, "Jegei, kwani hunaga simu?" So unashindwa venye utawaambia. Na pia saa zingine ni vibaya kwa ajili unaweza sahau kazi za mamako, hadi mnaweza teteshana na mzazi juu ya simu.
Okay, now tumezungumzia hiyo kufeel left out, fear of missing out. Hata wewe unataka ukue uweze kuchangia kwa hizo trending stories. So and so did this and that. Unajua mtu fulani, wewe uko tu hapo every time ati ah, mimi simjui huyo ni nani. Like watu wanakuona na huyo ni mshamba wa wapi. Yeah? Alafu kuna hiyo aspect ingine ya comparison. Nyinyi wakati labda wakati mnatumia hizo simu, have you ever maybe compared yourself na mtu fulani and maybe in what way?
Mimi sasa kujicompare, najicompare na rafiki yangu na ako hapa hivi.
Kwa kutumia simu, like maybe vitu zenye unaona kwa simu zenye watu wamepost.
Yes. Yeye huwa anapost vitu za yani zina make sense.
Ah, kama nini?
Let's say futa.
Aha, football.
Anapost zile hard ama tactics zile mbaya mbaya. Ndio kwa maana huwa najicompare naye.
Zile deadly deadly.
Ndio kwa maana najicompare naye.
Okay. Na wewe in what scenario maybe do you compare yourself? Maybe kama ni comedy ama watu kusoma or what aspect?
Mi najicompare na rafiki yangu kwa sababu yeye vitu mingi zikitokea mpya, yeye asha post, asha post, asha post. Mimi hadi kabla hadi ni post zilikuwa shapostiwa. Sa I feel bad. That's why I compared myself to her.
Na wakati maybe now they've already posted na ishaisha, like how do you deal with that? You maybe ushachelewa kupost, it's not even trending anymore.
I asked my mom to buy for me that thing.
Wow, you have a very good mom, Aisha.
Sasa labda kama rafiki yangu amepost kitu kwa Instagram, kama wimbo imetokea, then kuna vile amevaa, alafu nimeona we watu wengi wamezilike ni nini, sa hiyo peer pressure, then pia unataka kuwa kama yeye, unaenda unanunua hizo nguo, unajimake up, then pia wewe unapost. Na saa zingine pia unaweza post alafu watu unapata two viewers, na imekaa tuseme hapo kama labda 2 months. Sasa zingine
Na imepata two views. How do you feel about that?
Vibaya walai.
And how do you get to deal with it? Like, mtu alipost video yake ikapata 15K views in like a few minutes na yako imepata two views.
Sa kitu yenye nafanya ya kwanza nanunua, unajua saa kwa Instagram kuna vile unanunuaga followers, unanunua. So nanunua, alafu saa nikipost kitu kuna pia vile naeza enda kwa settings nifanye, then ndo watu waone pia.
What do you do the best? Tell us your ways.
Unaenda kwa settings, kuna mahali yenye inakuonyeshaga sijui unalipa, lakini unalipa pesa ukweli. Then wanakutumia followers wa uongo.
Wow, oh my goodness, you guys are very creative. We. So either ni ulazimishe mum akubuyie hiyo kitu, si ndio? Ama upromote your content yako, ama wewe Hassan ukuwe motivated, yeah? Na kuweza kufanya whatever your friend is doing. But now, like in the long run, utapata ukitumia social media sana ama ukishinda kwenye mtandao for a long time, it is not good for your health, like generally. Na tukizungumzia health, si mambo tu na afya peke yake, pia kiakili. Wanasema you are what you see, what you read. Zile vitu zenye unaangalia videos zinakuaffect vile unafikiria pia, si ndio? Now, in what ways tunaweza kuhakikisha like tunajipatia enough time ya kuweza kutumia social media ama internet in the right way? Like mfano, mimi naeza jiambia nitatumia tu social media fulani. Maybe nitatumia Instagram ama nitatumia TikTok peke yake. Hizo zingine, maybe kwa sababu zile video zenye naona huko hazinifurahishi. Na mimi being a Muslim, I don't want to be ascribed na zile video zinakuwa posted huko. Wewe ni kama strategies ama mipango gani unaweza kujiekea such that unaitumia hii social media ama internet in the right way, such that haiharibu vile you habits zako ziko as a person?
Sa kama kwa mfano uko TikTok, si ndio? Kuna unaona saa kwa mfano kama TikTok imeleta video mbaya, ulike na as in uisubscribe hivo. Sa itakuwaga inakuletea hizo video ni nini, na pia labda pia wewe ndo unazisearch ndo maana zinakuja. Pia saa zingine mwenyewe ndo unajitakia kuona hizo mambo. So kimimi, mi ndo maana sipendagi kuingia TikTok, nakuwaga tu Instagram, nione stories za watu na niongee na mabeste zangu kuavoid hiyo nini ya TikTok.
Na kuwatch video zenye ni labda mbaya mbaya.
Mimi na prefer nikitumia app moja kama YouTube sasa. Juu unaweza search vitu za education, comedies, vitu za kuhave fun. But saa zingine ukiona hizo vitu mbaya mbaya, pia saa zingine inakuletea mental health. Sa that's why I use YouTube because si search hizo vitu. Hadi mamangu anani advise nisizi search. Juu zinaweza niletea mental illness and peer pressure.
Aha, okay, good. Hassan?
Mimi na prefer IG kwa sababu IG, sa unajua IG unaweza watch, kuna reels. Na pia unaweza enda chat.
Kama mimi na chatting na best yangu hapo. Unaweza chat na yeye, so huwezi kuwa bored hivyo. Sana prefer tu IG peke yake. Mostly.
Oh, mashallah. Thank you so much for sharing zile tricks na tips zenye mnatumia so that mnaendelea kukua safe online na at the same time you're making good use of it. Dear teens back at home, tumefikia mwisho wa makala yetu ya Teens Hangout na tulikuwa tunazungumzia digital detox. Vile unaweza kutumia internet such that it benefits you and then you also take a break from it. That is it from us. Mpaka wakati mwingine, maasalam. Mashallah, that was an interesting conversation.
Yeah, I saw you did have a really great conversation with these kids because pia walikuwa na highlight how much of these digital spaces venye zinawa affect.
Can you imagine kutumia simu 6 hours in a day?
Six hours is a lot.
6 hours.
And then maybe hizo 6 hours unafanya nini kwa hiyo simu?
Na saa
Are you playing a game? Are you learning something from that?
Learning something from what? Ama tu ni kuwatch TikTok videos.
Let's be careful with how we use these phones we have. You see?
So that they do not control us.
Let's be careful. Yeah.
Hazina akili, ni sisi tuko na akili.
So sisi ndo tunafaa kuzi control. How?
Kuzicontrol vile tunazitumia.
By asking them ama just instructing them to give us something that's beneficial for our brain. Sema ukienda TikTok ama ukienda Instagram, YouTube, hata pale YouTube, try and watch Teens Corner the way we usually say watch Teens Corner ama Teenzconnect, because we have a lot to learn from these digital spaces, a lot.
And it's not bad to have fun like wakati tunatumia social media, only that ujue ni fun the right one, ile halal, at the right time, so that pia haujikuti in conflict na wazazi wako ati, "Oh, Zuhra ameshinda tu ametumia simu the whole day, hata hajaosha vyombo, hajapika, hajafanya kazi za nyumba, umeshinda tu kwa simu." In that case it is not helping you as a person.
It's not helping at all because unajua tunaambia with these digital phones inatufanya hata tukue ama tuanze kukuwa na hizi behaviors ambazo hazifurahishi pia wazazi wetu. Like you can start getting that the children ama the teenagers back at home, hata nyi wenyewe mnaona mko kwa simu, mama akiwaita, "Hey, mum, nakuja."
Na uko tu, Una chat.
Nakuja. Ulifaa kuosha vyombo, ulifaa kufanya homework yako. You are supposed to do a lot of things for yourself, but you didn't do because you were on the phone the whole day. That is not right.
Well, that is it. We are going to take a short break. Na tukirudi, we'll be listening to our Sheikh akituambia kuhusu kutumia social media kulingana na dini ya Kiislamu. See you after the break.